Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Leo tuna safiri kwenda nchini Bahrain kwa ajili ya kuhudhuria mkutano mkubwa wa wanazuoni mbalimbali, mamufti na mufakirini ambao umeandaliwa na Al-Imam Al-Akbar Sheikh Al-Azhar Ahmad At-Tayyib, na mkutano wenyewe anaufanyia Bahrain kwa ajili ya kwenda kujadili masuala mbalimbali, masuala ya kuangalia mifarakano iliyojitokeza kwa Waislamu mpaka ikawa Waislamu leo hawaelewani kwa ikhtilafu za kimadhhab au ikhtilafu za kiakida. Sasa mkutano huu umekusudia kwenda kujadili mambo kama hayo, kuona njia gani ya kuweza kuwarudisha Waislamu mahala pamoja, wakawa neno lao ni moja na msimamo wao ni mmoja, na wamesimama kwa ajili ya kuona Uislamu uende mbele na Uislamu upate maendeleo. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa, ushafanyika mara mbili tatu huko nyuma, lakini tunakwenda kujadili mambo hayo, na insha Allah Taala Mwenyezi Mungu tunamuomba atufikishe salama na aturejeshe salama nchini. Tutaleta salamu kutoka katika mkutano huo wa Waislamu wa Tanzania insha Allah Taala, kufuatana na Sheikh Sharif Tahir Muhammad Al-Musawa ndiye ambaye anatangulizana naye katika safari hiyo. Mkutano utafanyika kesho tarehe 19 na tarehe 20, na sisi insha Allah Taala tunatarajia kwa idhini ya Mungu kurejea siku ya tarehe 21. Na mfalme wa Bahrain Hamdi Isa, yeye ndiye ambaye ameuandaa huu mkutano na unaendeshwa na Sheikh huyu Ahmad Tayyib. Lakini huyu mfalme Hamdi Isa Ali Khalifa yeye ndio ambaye ameuandaa na kuudhamini na kufanya uko chini yake mkutano huu. Ni mkutano mkubwa ambao kuna mambo makubwa sana ambayo yatazungumzwa ndani ya siku hizo mbili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote, na sisi tunaosafiri tuweze kusafiri kwa salama na amani, na Mungu aturudishe hapa nchini kwa salama na amani.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.